Wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Chama cha walimu nchini Tanzania CWT kimeitaka serikali kuanza kusikiliza madai ya walimu kabla ya shule kufunguliwa hapo Septemba 10 mwaka huu ili waweze kufanya kazi kwa moyo mkunjufu. Akiongea hii leo, Rais wa CWT Gratian Mukoba amesema serikali inatambua kuwa walimu hawakuridhika na hukumu ya Mahakama Kuu, hivyo wanaweza kurudishwa darasani kwa amri hiyo, lakini kamwe hawawezi kujituma kufundisha.
Chama kinatoa wito kwa serikali kutekeleza mambo yafuatayo: kuhakikisha kuwa mazungumzo kati ya CWT na serikali kuhusu madai ya walimu yanaanza kusikilizwa kabla ya shule kufunguliwa tarehe 10 Septemba, ili kuwapa matumaini walimu kuhusu madai yao. Mbili, walimu wote waliovuliwa madaraka warudishiwe vyeo vyao. Vinginevyo, chama kitaamini walimu wanapewa madaraka sio kwa uwezo wao, bali kwa unyenyekevu uliopita mipaka. C, walimu wote waliofunguliwa mashtaka wafutiwe mashtaka hayo. Chama kinaamini kuwa serikali inayodai kuwa ni sikivu itasikia kilio cha walimu.
Katika hatua nyingine, CWT imeipongeza serikali kwa kutambua umuhimu wa walimu kwa kuandaa tuzo za walimu, tofauti na hapo awali wanafunzi pekee ndio walikuwa wakipongezwa kwa kufanya vizuri.
Wanafunzi wanaofanya vizuri ndio wanaokwenda bungeni, ndio wanaotambulishwa bungeni, lakini walimu wao waliowawezesha hawatambuliwi. Sasa kama serikali itakuwa na utaratibu huu ambao tumekuwa tukiupigania tangu siku zote, tukawa tunapigania kwamba walimu wanaofanya vizuri, wanaofaulisha watoto vizuri watambuliwe, wapewe zawadi. Kama serikali itakuwa na mfumo huo, huo tunaita kwamba ni mfumo wa kuwamotisha wafanyakazi.
Tuendelee na Kurasa. Mbunge wa Ilala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu leo amezindua kisima cha maji kwa ajili ya mamalishe wanaofanya shughuli zao eneo la Feri jijini Dar es Salaam. Akizindua kisima hicho kilichojengwa na African Muslim Agency, Mheshimiwa Zungu amesema lengo la msaada huo ni kuhakikisha mamalishe hao wanajikwamua kiuchumi ili kumudu mahitaji yanayowakabili.
Hiki sio kisima cha kwanza. Hiki sasa kwenye jimbo letu labda ni kisima cha 18 au 20. Takriban shule zetu zote za jimbo la Ilala, imebaki shule mbili tu ambazo tunazigombania. Shule zote sasa hivi zina maji ya uhakika kutokana na mkurugenzi wa African Muslim Agency wakishirikiana na injinia yake Bichuka kutusikiliza na kuonea huruma vikundi mbalimbali venu pamoja na mashule ambao tuna watoto wa kike ambao wanahitaji maji wanapokwenda kwenye shughuli zao za kujisaidia katika mabafu yetu.
Kwa nashukuru sana kwa kweli. Yaani maji tunatoka hapa asubuhi, tunatoka nyumbani mapema saa 11:30, tukifika hapa saa 12 tunachukua ndoo ya maji tunaenda kuchota msikitini. Msikitini na kujua kule maeneo ya Kisutu kule ndio tunaenda kuchotea maji. Yaani maji alivyokuja hapa tunamshukuru sana alivyotuletea maji. Yaani tunashukuru, sisi tusemeje kwa kweli.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Licha ya sensa ya watu na makazi kuelekea ukingoni juma hili, wakazi wa jiji ya Dar es Salaam wameiomba serikali kuongeza siku ili baadhi ya wananchi ambao hawajapata fursa ya kuhesabiwa waweze kuhesabiwa. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa Makumbusho wamesema kutokana na kutokuwepo kwa wakazi wengi wakati makarani wa sensa wakipita, ni vyema kama serikali itaongeza muda licha ya zoezi hilo kufanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Serikali inabidi ifanye vipi? Kwa sababu kama hivi wale jamaa walikuwa wanapita asubuhi, si ndio? Kuna wengine kweli ilikuwa ya asubuhi watu washaondoka kwenda kwenye shughuli zao. Sasa sijui serikali watafanya vipi ili wawapate wale watu kwa hesabu tena.
Kwa sababu wengine wanakuwa makazini na wengine kama hivyo mizunguko mizunguko. Kwa hiyo ni vizuri wakaongeza japo hata wiki moja nyingine ikawa ni vizuri, kwa sababu wananchi wote tukahesabiwa.
Basi kama serikali inaweza iongeze hizo siku, lakini kwa imani yangu mimi bado haitatosha.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kesho je, kunani? Kwa niaba wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.